Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia deep kabisa katika breakdown ya teaser hii ya movie ya kwanza kabisa Fantastic Four katika ulimwengu wa MCU. Na katika hii movie yani kuna vitu vichache ambavyo unatakiwa uvifahamu yani. Umeona mpaka hapo? Issue ya kwanza kabisa ya movie yetu inatake place katika ulimwengu mwingine kabisa nje ya ulimwengu wetu ambao tunaufahamu ndani ya ulimwengu wa MCU aka ulimwengu namba 616. Umeona mpaka hapo? Kwa hadi sasa tufahamu umeona hii movie Fantastic Four inatake place katika dunia namba ngapi? Umeona mpaka hapo? Na cha kuongezea ni kwamba kwa washikaji ambao wamefanikiwa sasa kuangalia movie ya Doctor Strange 2 aka Multiverse of Madness, tunatambua kitu kimoja kwamba ile dunia umeona ambayo Doctor Strange aliingia na kukutana na member wa Fantastic Four aka Reed Richards ulikuwa ni ulimwengu dunia namba 838. Na issue nyingine kubwa kabisa kuongezea ni kwamba sasa hii movie yetu inatake place miaka ya 60. Umeona mpaka hapo? Na vile vile inavyoonekana ni kwamba sasa miaka ya 60 katika dunia teknolojia yake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko miaka ya 60 katika dunia yetu hii namba 616. Umeona mpaka hapo? Na vile vile ni kipindi ambacho sasa Marekani kama Marekani walikuwa katika vita vile vya kwenda nje ya anga dhidi ya taifa ile la Soviet aka Urusi ya sasa. Na vile vile pia kuna uwezekano mkubwa kwamba Dr. Von Doom naye pia atakuwa ametoka sasa katika ulimwengu ambao wanatoka Fantastic Four. Ila issue bado ipo chini ya carpet, hatujui kama hii kitu ni kweli au si kweli. Umeona mpaka hapo? Na je, hii teaser yetu ili tupatie vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, usisite kusubscribe. So kwa ujumla hii teaser yetu ilikuja katika vipande vikuu viwili. Kulikuwa kuna teaser ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni intro, na vile vile pia kuna teaser ya pili ambayo ilitupa information kubwa zaidi kuhusu movie ya Fantastic Four First Steps. Na teaser ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni introduction, tunaona hapa kuna madogo ndani ya taifa la Marekani walikuwa wakikimbia sasa kuna kuangalia katika TV ni jinsi gani member Fantastic Four walikuwa wanachomoka kutoka katika dunia yetu kwenda moja kwa moja nje ya galaxy. Umeona mpaka hapo? Na hii ilikuwa ni ishara moja kwamba hawa member Fantastic Four walikuwa ni watu fulani ambao walikuwa ni maarufu kinoma, ni kabla hata ya kupata hizo nguvu zao. Na vile vile pia director pa maybe alijaribu kutuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa katika hii dunia ambapo Fantastic Four walikuwa wakitoka, maybe kulikuwa hakuna ubaguzi wa rangi. Umeona mpaka hapo? Na tunaona alijaribu kumweka mtoto wa kike mweusi katika hii center ya teaser ya kwanza. Umeona mpaka hapo? Na hii scene inanikumbusha sana movie moja ya kibabe inayoitwa Hidden Figures. Umeona mpaka hapo? Na kama hujawahi kucheki movie ya Hidden Figures, na vile vile kama una mtoto wa kike katika nyumba yako ambaye anapenda masomo ya sayansi, basi hii movie sio movie ya kuikosa, ni movie ambayo unaweza kuienjoy ukiwa na familia yako. Na baada ya hapo ndo tunaingia moja kwa moja katika teaser official ya movie yetu ya Fantastic Four First Steps. Na katika hii teaser scene ya kwanza kabisa tunaona hapa sasa Mr. Fantastic akiwa na mke wake huyu Sue Storm wakiwaonyesha watu sasa au waandishi wa habari katika jengo lao kubwa kabisa linaloitwa Baxter Building. Umeona mpaka hapo? Na hili jengo ni jengo fulani ambalo kama makao makuu au headquarter ya jamaa wa Fantastic Four. Na vile vile tunaona hapa Mr. Fantastic alikuwa anajaribu sasa kuonyesha kitu kimoja kwamba our member Fantastic Four ni kama familia. Umeona mpaka hapo? Ila kwa sasa tufahamu kwamba waandishi wa habari waliingia katika hili jengo baada au kabla ya member Fantastic Four kupata hizo nguvu zao. Umeona mpaka hapo? Kwa kuna uwezekano mkubwa ikawa maybe baada sasa ya Fantastic Four kupata nguvu zao, na ikaonekana kitu kimoja kwamba maybe wananchi umeona katika nchi ya Marekani wakawa wanahofia maybe baada ya Fantastic Four kupata nguvu yao maybe ule binadamu ukawa umewatoka. Kwa hiyo inawezekana kitu kimoja kwamba Mr. Fantastic hapa pamoja na mke wake Sue Storm wakaonesha umma wa Marekani kama okay, ingawa tumepata hizi nguvu ila sisi bado ni binadamu kama binadamu wengine. Na baada ya hapo ndo tunakutana na kiroboti kinachoitwa Herbie. Umeona mpaka hapo? Na Herbie kama Herbie sasa katika ulimwengu wa movie au TV show za Fantastic Four alikuwa ni kama msaidizi sasa wa hili kundi la Fantastic Four. Na vile vile pia tunakutana na The Thing hapa aka Benny Grimm. Umeona mpaka hapo? Na Benny Grimm kama Benny Grimm tunamfahamu vizuri yani katika ulimwengu wa Fantastic Four, kama ushawahi kucheki movie ya 2005, 2007 pamoja na movie ya mwaka 2015. Umeona mpaka hapo? Na nafasi inachezwa na mchizi mmoja ambaye tumemuona katika TV show moja hivi inayoitwa The Bear. Na kiuhalisia TV show ya The Bear sasa ni TV show ambayo inahusu mapishi, ila kiuhalisia ipo deep zaidi. Yani kama wewe ni hustler, TV show ya The Bear sio TV show ya kuikosa. Na baadaye ndo tunakutana sasa na mchizi wetu huyu Reed Richards aka Mr. Fantastic. Umeona mpaka hapo? Na kuna issue moja ambayo tutakayoifahamu sasa katika ulimwengu wa MCU au katika ulimwengu wa comics. Inafahamika kitu kimoja kwamba Reed Richards aka Mr. Fantastic is the smartest man alive. Yaani mtu ambaye sana anaaminika ni mwenye akili kubwa zaidi kuliko watu wote katika ulimwengu wa MCU, au at least sasa katika level moja na watu fulani fulani. Ila in short ni mtu mwenye akili kubwa. Na tunaona hapa sasa alikuwa akisolve hesabu fulani pamoja na physics ambazo zina uhusiano sasa ndani ya galaxy. Na bila shaka sasa katika Hesabu kulikuwepo kuna vitu vikuu vitatu, yani wormhole, black hole pamoja na white hole. Umeona mpaka hapo? Na hapa sitaki niingie zaidi, issue kubwa kabisa ambayo ufahamu ni kwamba sasa katika ulimwengu wa science fiction ambao ina involve mambo ya galaxy kuna matobo makuu matatu ambayo unatakiwa ufahamu. Umeona mpaka hapo? Kuna wormhole, white hole pamoja na black hole. Na wormhole sasa inakusaidia kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aka kutoka multiverse moja au kutoka universe moja kwenda universe nyingine. Umeona mpaka hapo? Na kuna uwezekano mkubwa sasa Fantastic Four akasafiri kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Umeona? Na vile vile pia hii wormhole inakusaidia kusafiri kutoka time moja kwenda time nyingine. Na inamaanisha kitu kimoja kwamba kusafiri kutoka time moja kwenda time nyingine, hiyo kitu tunaita nini? Tunaita time travel. Umeona mpaka hapo? Na tobo jingine muhimu kabisa linaitwa black hole. Umeona mpaka hapa ni tobo jeusi. Na tobo jeusi sasa ili hapa ili inamaanisha ni destruction ya universe, yani kuharibika kwa ulimwengu. Umeona mpaka hapa? Na kuna uwezekano mkubwa sasa ulimwengu ambao Fantastic Four walikuwa wanatoka utaharibiwa yani. Umeona mpaka hapa? Na hii kitu ni theory tu, ila hatuna uhakika kama hii movie wataelekea katika uelekeo kwamba ulimwengu ambao wanatoka Fantastic Four utaharibika. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa white hole, umeona, au tobo jeupe, hii kitu ni kinyume ya tobo jeusi. Kwa kama tobo jeusi linamaanisha kuvunjika kwa ulimwengu, basi tobo jeupe linamaanisha sasa kujengeka kwa ulimwengu. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tunaona hapa sasa Richard aka Mr Fantastic alikuwa akielezea sasa maisha yao, yani maisha ya Fantastic Four kabla na baada ya kupata hizi nguvu. Umeona mpaka hapo? Na inavyoonekana sasa mtu ambaye kaathirika zaidi sana hizi nguvu kwa mwingine alikuwa ni Ben Grimm. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu mchizi sasa katika mambo ya Fantastic Four alikuwa ni handsome fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na baada ya kupata hizi nguvu sasa mwili wake ulibadilika sasa na kuwa jiwe. Yani in short mchizi alikuwa ni mwamba mwamba kweli. Umeona mpaka hapo? Na in short jinsi inavyoonekana sidhani katika movie yetu tutaeleza jinsi gani sasa our member Fantastic Four walivyopata nguvu zao. Yani in short unaweza kuelezea ila kuelezea kwa kifupi, yani kama tulivyoona katika movie sasa ya Incredible Hulk, yani jinsi gani walivyoelezea The Hulk alipopata nguvu zake. Ila kwa washikaji ambao wanajua vizuri ulimwengu wa Fantastic Four tunafahamu kitu kimoja kwamba katika movie 2005 pamoja na ile movie ya mwaka 2015 hawa jamaa member Fantastic Four walipata nguvu yao sasa baada ya kwenda nje ya galaxy na kupigwa na mionzi ya kicosmic. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo mionzi ya cosmic sasa ikabadilisha zile seli zao zile ndani ya mwili wao na kupata nguvu fulani. Yani in short Ben Richard alikuwa ni Mr Fantastic, yani mwili wake ulikuwa unakuwa na stretch kama Big G, na vile vile kwa upande mwingine sasa ujamaa wetu Ben Grimm alibadilika na kuwa mwamba aka The Rock aka The Thing, na kwa upande mwingine pia Sue Storm alibadilika na kuwa Invisible Woman, yani mwanamke asiyeonekana. Na kwa upande mwingine sasa mchizi wetu Lover Boy John Storm alibadilika sasa na kuwa mtu ambaye mwili wake unapata fire, yani kama tulivyoona Chris Evans katika ile movie ya mwaka 2005 pamoja na 2007, na vile kama tulivyoona sasa mchizi wetu Michael B. Jordan katika ile movie ya mwaka 2015. Na katika sini inayofuata kwa mbali tunaona kuna miale ya mwanga inakuja katika dunia ya wajamaa wa Fantastic Four. Umeona mpaka hapo? Na bila shaka hii miale sasa itakuwa inamleta kiumbe mmoja katika ulimwengu wa MCU au ulimwengu wa movie za Fantastic Four tunayomuita Galactus. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kwa kitu kimoja, papasi kubwa kabisa au kazi kubwa kabisa Galactus katika ulimwengu wa MCU au ndani ya Galaxy ni kuua ulimwengu na kutengeneza ulimwengu. Umeona mpaka hapo? Kwa mchizi anakuja sasa anaula ulimwengu wote ule, akishaula ulimwengu baada ya hapo sasa analipuka kutengeneza ulimwengu mwingine. Umeona mpaka hapo? Na jamaa sio kama alikuwa ni mtu mbaya, hapana. Ni in short Galactus hii ndo nature yake. Umeona mpaka hapo? Ili maisha sasa yaendelee ndani ya galaxy lazima kuna viumbe, umeona, wafariki dunia na wengine wazaliwe, na vile vile ilikuwa lazima sasa baadhi ya ulimwengu zife na nyingine zizaliwe tena. Umeona mpaka hapo? Na hii kitu ina uhusiano mmoja mkubwa sana na issue ya black hole pamoja na wormhole pamoja na kitu kimoja ambacho tunakiita Big Bang Theory. Na Big Bang Theory ni theory ambayo inaeleza jinsi gani ulimwengu unavyotengenezwa. Ila kiuhalisia sio lazima uingie deep sana, wewe jua tu Big Bang Theory na jinsi gani ulimwengu unavyotengenezwa. Na kuna sini hapa tulifanikiwa kumuona mzee mmoja hivi ambaye inasemekana sasa katika ulimwengu wa movie ya Fantastic Four atakuwa anaitwa Ivan Kragoff aka Red Ghost. Umeona mpaka hapa? Inasemekana kitu kimoja kwamba mchizi sasa alikuwa ni mwanasayansi wa masomo ya physics na vile vile alikuwa na mpango wa kutengeneza zile cosmic rays ambazo ziliwapa sasa Fantastic Four hizi nguvu ambazo tunaziona hapa. Umeona mpaka hapo? Na kama jamaa sasa akifanikiwa kuzitengeneza hizi cosmic rays na kwa bahati mbaya sasa akawapa nguvu za Fantastic Four watu ambao hawastahili, basi kuna uwezekano mkubwa sasa likatokea balaa katika hii dunia ya ulimwengu wa Fantastic Four.
Na vile vile pia tulifanikiwa kuona gari inayopaa ya Fantastic Four, na hii gari ni moja ya gari muhimu sana katika ulimwengu wa Fantastic Four. Umeona mpaka hapo? Kwa ujumla ni teaser ilikuwa iko fresh, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo hatukufanikiwa kuviona. Umeona, issue ya kwanza kabisa ilikuwa ni issue sasa ya kumuona Silver Surfer, sababu tunafahamu kitu kimoja kwamba Silver Surfer atatokea katika hii movie ya Fantastic Four. Na issue nyingine kwa tunafahamu kitu kimoja kwamba Dr. Doom kuna uwezekano mkubwa akatokea katika hii movie. Umeona mpaka hapo kwamba hadi sasa ni hatufahamu kama ni kweli Dr. Doom atatokea au la. Na vile vile pia kuna tetesi kwamba kuna uwezekano mkubwa mtoto, umeona, wa Reed Richards pamoja na Sue Storm atatokea, umeona, katika hii movie Fantastic Four. Na nasemekana kitu kimoja kwamba Galactus sasa atakuwa anamhitaji huyu mtoto, umeona, katika movie yetu ya Fantastic Four First Step. Ila kwa ujumla yote ilikuwa ni theory au tetesi za hapa na pale. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.